إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى atuwekea wazi katika kitabu chake idadi ya miezi katika mwaka. Qala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu kuwa mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hii 12 Allah subhanahu wa ta'ala akachagua miezi minne kuwa ni miezi mitakatifu, ina heshima yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina heshima kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza utukufu wa miezi haya asema: fala tadhlimu fihinna anfusakum. Pamoja na kuwa dhulma ya kujidhulumu nafsi yake mwanadamu imekatazwa katika kila wakati, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza katika miezi hii minne kwa sababu ya utukufu wa miezi minne kama hii. Ibadallah, miezi hii minne walikuwa wakiitukuza Waarabu wakati wa jahiliya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala akatilia mkazo katika kuitukuza miezi hii minne. La kusikitisha, waweza kupata baadhi ya Waislamu hawafahamu hata miezi hii minne ni miezi ipi, na miezi hii wasiipe heshima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Wakati watu wa jahiliya pamoja na ujinga na kufur na shirku waliokuwa nazo, walikuwa wakiheshimu sana miezi hii minne. Ni miezi ipi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikusudia katika kitabu chake? An Abi Bakrah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba wake katika khutba yake ya Hajjatul Wadaa ya kuwa zama zimezunguka, masiku, miezi zikarudi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziweka katika huu ulimwengu. Mwaka miezi 12, katika miezi 12 haya kuna minne ambayo ni mitakatifu. Kisha akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii ni miezi mitatu inayofuatana, mwezi kabla mwezi wa Haji na mwezi baada ya mwezi wa Haji. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar, na Rajab ambayo ikaegemezwa kwa kabila la Mudhar, kwa sababu ndiyo kabila la Waarabu lilokuwa zaidi likiutukuza mwezi wa Rajab, alladhi baina Jumada wa Sha'ban. والحديث رواه البخاري ومسلم. عباد الله, hii ni miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua kuwa ni miezi mitakatifu, atakikana Muislamu aiheshimu na kuitukuza kama ilivyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni mambo ya kusikitisha leo, wengi kati yetu sisi twaweza kufeli lau kama tutaambiwa tutaje miezi ya Kiislamu kuanzia wa mwanzo mpaka wa 12, lakini lau kama ataulizwa kutaja miezi isiyokuwa ya Kiislamu basi itakuwa ni sahali kwake yeye, bali kila tarehe aifahamu, lakini asifahamu miezi wala tarehe ya Kiislamu. Tuko katika mwezi wa Muharram, tarehe 7 leo, miongoni mwa miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameyakusudia kuwa ni katika mwezi miongoni mwa miezi mitakatifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mwezi ameutajia fadhila kubwa ndani yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu as-siyam ba'da Ramadan شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل، رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi fadla za kufunga katika mwezi wa Muharram asema afdalu siyami ba'da Ramadhan, somo iliyo bora kabisa baada ya mwezi wa Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni huu mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyataja haya ni kutuhimiza sisi kutekeleza ibada ya somo kwa wingi katika mwezi wa Muharram. Wengi katika watu leo wanabidii sana katika ibada za uzushi, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza watu katika ibada za sunna za kisawasawa, lakini utawakuta wengi katika watu wako mbali sana na ibada alizoziamrisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kithirisha kufunga katika mwezi wa Muharram.
Kwani kufunga katika mwezi huu ndiyo somo bora kabisa baada ya somo ya faradhi, kama vile sala iliyo bora kabisa baada ya sala ya faradhi ni mtu kuswali sala ya usiku. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Muharram ametuelekeza katika somo ya siku ambayo ina fadhila kubwa ndani yake, nao ni kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram inayojulikana kama somo ya Ashura. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه الإمام مسلم والترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, siyamu yaumi Ashura, kufunga katika siku ya Ashura, nayo ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, na kulingana na masiku ya mwezi huu, leo ikiwa ni tarehe 7, kesho 8 itakuwa ni Jumamosi, Jumapili tarehe 9, imeingiana vizuri katika siku ya Jumatatu ambayo tayari ni sunna kufunga. Kwa hivyo hapa Muislamu aweza kuchuma thawabu ya kufunga siku ya Jumatatu, na wakati ule ule akaingiliwa na siku ya Ashura, siku hii ikawa thawabu zake ni zaidi. Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja fadhila kubwa na ajiri kubwa anayoipata mwenye kufunga siku moja kama hii, kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Ibadallah, hii ni fadhila kubwa ambayo hatakikani Muislamu kuikosa katika mwaka mzima. Ikiwa hukuweza kufunga somo ya sunna, basi biidhnillahi ta'ala, maadamu nasiha yako isikushinde kufunga siku ya Ashura, ukapata fadhila kubwa hii aliyoieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia katika kuifunga siku kama hii ni bora zaidi kuitanguliza kabla yake siku ya 9. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunga siku ya Ashura na kuamrisha Waislamu kufunga siku hii, qalu ya Rasul Allah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara. Masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, siku hii huiadhimisha Mayahudi na Manasara, bimaana sisi tujitofautishe kutokamana na Mayahudi na Manasara, na sunna katika siku hii ni kuifunga. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha jambo lolote lingine katika kuiadhimisha siku kama hii, kwa sababu kufanya hivyo ni katika kujifananisha na Mayahudi na Manasara, kama vile masahaba Walipokuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idha kana al-aam al-muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi', mwaka ujao insha Allah tutafunga na siku ya 9. Kwa hivyo atafunga 9 na 10 ili kujitofautisha na Mayahudi na Manasara. Pamoja na kuwa maulama wasema yawezekana kwa mtu kuifunga siku ya 10 peke yake, isipokuwa ubora zaidi ni kufunga ya 9 na ya 10. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Imam Muslim. Haikufika mwaka unaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ajali yake ikamjilia akafariki kabla ya kuingiliwa na mwaka uliokuja. Na bado itabakia kuwa kufunga siku ya 9 ni sunna aliyoihimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichozuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoifanya siku hiyo kuifunga ni kuwa ajali yake ilikuja kabla ya kuingiliwa na Muharram wa mwaka utakaokuja. Ibadallah, Allah Allah, tukimbilie katika ibada hii tukufu ya kufunga katika siku kama hiyo. Huenda ikawa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe madhambi ya mwaka uliopita. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.